Jamani, poleni na hongereni kwa safari.
Asante.
Maana nikisema pekee hongereni, poleni kwa safari itakuwa ni mateso. Kwa hiyo ni poleni na hongereni kwa safari. Tumeweza kuwasili katika kijiji hiki. Hiki ni kijiji ambacho tumeingia Kichakanga, pana mgawanyiko wa vijiji viwili, upande wa Mango na wapi na Msegama. Kwa hiyo bwawa lenyewe la matambiko ndio hilo hapo. Hilo ni bwawa la asili, sio bwawa la kuchimbwa, na ni bwawa ambalo linatumika kwa matambiko hiyo kale. Na kama tulivyoeleweshana kwamba leo tunakuja kwa ajili ya ibada hapo kuwaenzi ndugu zetu walioacha mwili, yani mizimu, ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, kwa ajili ya kupokea nguvu katika hatua yetu ambayo tunaendelea nayo ya mfungo wa wazee. Kwa hiyo wale wote ambao mna viatu na mko kwenye ibada, inashauriwa vinaweza vikabaki na watu wa itifaki wanaweza akavichukua akavihifadhi vizuri katika gari, baadaye tukirejea basi vinaweza vikachukulika, kwa sababu hapo tunapoelekea ni sehemu takatifu, imekuwa takatifu toka hiyo kale kwa ajili ya kuweza kuenzi nguvu za wazee wetu. Ujumbe wenu wakina mama, naomba muwe makini na ujumbe wenu. Hapa tunao malikia wawili. Katika hatua hiyo kuna wale ya mama ambao wako kwenye hatua zao za mwezi. Mtamuona malikia huyu hapa. Kuna huduma ambayo itafanyika kule. Kama unajua kabisa huko kwenye hatua hiyo, utaenda usimame atakaposimama huyu. Kwa hiyo kuna huduma ambayo nitaifanya kwa wote, afu baadaye huyu atapewa maelekezo ya kuweza kuwasaidia wale ambao wako kwenye hatua hiyo. Si kama nitakuwa nimeeleweka. Ibada msiwe na mashaka, mnaruhusiwa kwa sababu mizimu haina miiko ya namna hiyo. Mara nyingi katika upande wa hatua ya mizimu, vile vilivyo na masharti sana huwa ni majini na malaika. Lakini kwa upande wa mizimu haina masharti sana hivyo kwamba uko kwenye hatua hii au kwenye hatua hii. Lakini kwa sababu wote hapa tunaenda kukutana nao, ndio maana kuna huduma tutakapoanza kukaribisha mambo ya marohani, basi tutaweza kuomba malkia asimamie hao ambao watakuwa katika hatua hiyo, ili kuweza kuhakikisha basi nao wanapata huduma kadri ya wote tulioweza kufika sehemu hii. Na kama nilivyowaeleza, tukiwa kule kuna baadhi ya hatua, kuna muda nitaambia kila mmoja anuie kwa kwake, aombe kwa kwake, nitapatia maelekezo. Baada ya hapo tutakuwa na maombi ya pamoja na mafundisho kidogo. Hatupotezi muda, ndani ya lisali moja tu au dakika 45 tunarudi. Pana mwenye swali? Karibuni.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hiyo. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate.
Hadi tuko pamoja. Ya kale ya kale. Pia katika sehemu yetu ya kushoto mtaona kuna maji pale ambayo yametengeneza rangi nyekundu au rangi ya inakaribia kuwa udongo au rangi ya chungwa. Lakini kwa jinsi ilivyo hapa kuna historia yake. Hapa ndipo viumbe wanapopata kupumzika. Kama mnavyojua, panakuwa na viumbe wanaishi ndani ya maji, lakini wakati mwingine wanaenda kupumzika. Kwa hiyo toka hiyo kale, haya ni maelekezo na maeneo ambayo tayari alikuwa akipumzika viumbe. Kwa hiyo hatuwezi kupita hivyo hivyo, lazima na wao tuwapatie chochote ili tuweze kupokea baraka zao. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake, na huu ndio uwepo wa Mungu. Tunaona wazi kwamba yapo ya Mungu yanayotenda na yanayoendelea kutenda katika kuishi kwetu, na hii ndiyo asili. Na sisi tumeomba maisha ya asili, tunaomba nguvu za asili, nguvu walizotumia bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi, zilizokuwa zikiwasaidia kuweza kusafiri bila kutumia gari tuliyokuja nayo, zilizokuwa zinawezesha kusafiri kwa kutumia viseke vilivyosokotwa, tunazungumzia ungo. Nguvu zilizokuwa zinawasaidia kufahamu magumu, mazito, mabaya kabla hajatokea. Nguvu zilizokuwa zinawakinga na viumbe watenda mabaya isiweze kuwapata. Zawadi hii ndogo tunawapatia viumbe hao, waturuhusu tuweze kupita. Asanteni. Na
Uhalisia kwamba ile eneo kama yani kama vile walijaza kifusi hapo.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo wakaeka vyuma hivi, yani ili mradi kama vile kuna stili fulani.
Aha.
Ehe, umeona?
Na waliofanya kazi hiyo ni wakina nani?
Ni tuseme yani ni wazungu yani walikujaga ya ndio wakafanya vitu kama hivi.
Ni serikali au wazungu au wazawa? Wazungu ndio walifanya,
Kwa hiyo hapo kwa hiyo hapo sasa hapo maji yakishajaa maana yanatoka hapo yanaondoka.
ndio waliweka mpaka sehemu zile. Yanaondoka.
Kuna mkondo sasa huo tena unafuata moja kwa moja hadi unafika mto Msimbazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndugu zangu, nadhani mnaendelea kusikia wazungu walishafika hapa. Sisi tuko hapa hapa tulikuwa hatujui, na waliweka alama zao ambazo hizi alama wakati wanakuja walisema wanataka kiwe kifusi. Tumekuwa tukipita barabara nyingi, mkiona jinsi wanavyotengeneza barabara huwa wakijaza kifusi. Vyuma ni sehemu wanazoita lane, yani ile sehemu kama ya mikato ambayo ni hatari. Lakini hapa hii haikuwa ya kifusi, ina maana nyingine tofauti, ambapo na wao walikuwa na ya kwao wanayoyahitaji kutoka kwenye bwawa hili. Unaweza kukuta maji haya yalikuwa yanachukulika yanafanyiwa mambo mengine na wao, sisi tuko hapa hapa. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana kufika huku. Nina hakika hakuna ambaye atajuta kufika huku.
Na kila walichokifanya chao.
Wakati napewa maelekezo niliambiwa kama hili bwawa limegawanyika, ndio maana nauliza maji mengine yako wapi?
Mara mbili. Yapo kwa kule, yani ukisimama kule maana unaliona hivi.
Yapo kwa huku. Ya. Naenda Kidugaro. Kwa hiyo mmegawanyishiwa huku, nyie watu wa Kanga mmepewa maji haya, huku wanapaita nini?
Msegamo unakaa.
Msegamo, mmepewa maji haya, na huko Kidugaro wamepewa maji ya kule.
Wamebeba maji. Yeah.
Maana yake mnajua ni nini? Hili ni bwawa la asili, sio bwawa la kuchimbwa. Ni bwawa ambalo liko toka kale. Na wakati napokea maelekezo hayo nilipata taarifa hizo, ndio maana wauliza hapa maji yamegawanyika, mengine yako wapi? Maana nilihisi nitayakuta huko.
Hapana, yako kule.
Mm.
Kumbe wanasema yako kwa nyuma, maana kuna vijiji viwili ambavyo vijiji viwili ndio viligawanyishwa na ile njia panda tulioingilia kule, tukasimama tukasema pana dubwi pale, ndio unanyosha moja kwa moja hivi, si tulikata hivi.
Mhm. Okay. Ah.
Kwa hiyo kijiji cha huku ndio kimepewa maji haya na hawa ndio wenyeji wetu. Kijiji cha kule ng'ambo wana maji yao mengine, lakini haya ni bwawa hili hili.
Ah. Ah.
Naam, karibuni.
Hapo sasa. Hapa. Hapa. Kwa sababu tumekaa taa kwenda kule, kwa sababu lile ni shamba lile la mtu.
Ni shamba la mtu, ni sahihi na hakika ndio.
Sasa inakuwa sio fresh. Kumbe umerudi kule, pindi maji yako mengi,
Ndio.
Sasa hii hyacinth
kulimbuaga marehemu mtu amefariki.
Mlikuta mtu amefariki hapa.
Hapo
Ndio. Na huyo alikuwa ni mwaka gani?
mwaka jana kabisa.
Hili kwa mwaka wa juzi.
Wajibu.
Na mlimtambua kama ametoka kijiji gani?
Kidugalo.
Aha. Na kwa jinsi ilivyokuwa alikuwa pengine akijaribu kuogelea au hamkuweza kupata taarifa zaidi?
Yani yule umri
Hapana, ule ulikuwa umri,
Umri.
umempita.
maana alitoka asubuhi sana kungugu limemchanganya, baada ya kunyoosha mara akakunja, na jinsi ya kujitetea mara alikuwa akashindwa kutokana na umri wake.
Nauliza hivi haya maji sasa huwa wanafika kabisa wanaogelea?
Kuogelea. Kama utakuwa mtaalamu wa kuogelea, unaogelea shapu. Hayana shida. Lakini kama sio mtaalamu wa kuogelea, ukiingia unapotea.
Taarifa tulizonazo kupitia bwawa hili, hili ni bwawa safi.
Kina kirefu.
Ni bwawa la matambiko, na ndio maana mpaka nasi tumeweza kufika hapa. Kilichobakia, hawa wenyeji wetu watatupatia maji ya bwawa hili. Bwawa hili haya maji ni ya kunywa na yanahudumia vijiji viwili. Kama nilivyosema, maji yamegawanyika, wanatumia kwa kunywa na kwa huduma zote, kuoga. Watu wana changamoto mbalimbali, unaweza ukachukua ukaoga au ukachota ukaoga sehemu, ukitaka unakunywa. Ni maji ambayo ni safi na salama na hayakuachi hivyo hivyo, kwa sababu ni maji ya asili. Unaweza ukanuia kwa ya kwako kupitia maji haya na ukapata kufanikiwa. Zaidi ya hapo, tushukuru sana kwa sababu tumeweza kufika kwenye bwawa hili. Tuombe sasa ridhaa ya kuweza kuanza chochote katika bwawa hili.
Swali kidogo.
Ndio, ulikuwa na swali?
Yani kulikuwa yani umesema limegawanyika huku na huku, maana yake ilikuwa nini?
Ndio. Maana ya kugawanyika, Kijiji hiki na hiki ni vijiji viwili tofauti. Pana kijiji tumeacha huku tulikopita. Kuna kingine pale tuliingilia, unapita huko ndo kiko kwa nyuma. Kwa hiyo maji yaligawanyika. Haya tunayoona ni sehemu ya maji haya, lakini mengine yako hapo ni bwawa hili hili la asili
Labda kwanza nifahamishe vizuri. Ndio. Kibigalo na Msigano ilikuwa kijiji baadaye kwamba ikagawanyika kutafuta Kibigalo iwe na kijiji chake.
kimoja.
Sawa, eh? Lakini ilikuwa kijiji hiki kimoja. Kwa sasa kama kijiji kimoja, kwa hiyo yani ilikuwa ni bwawa la kijiji hiki kimoja, lakini sasa baada wale kule walivyoomba kijiji, basi na bwawa ndio
Ila mwenyeji
Unaelewa?
Hapo kabla kwamba kabla vijiji havijajigawa, maanake bwawa lilikuwa moja,
Yani ndio hii yote moja Msigano, yani
lilikuwa moja,
Hata leo ni moja, ila limegawanyika.
iligawanyika
Mkondo wa hapo naenda mpaka huko, ila upana wake huko kule.
ndio.
Hili mkondo huko hapo hapo, ila upana wake ndio huu.
hapa,
Yeah.
Hapo sawa,
Na maji ambayo ukiona maji yanajaa, maana yake mkondo wake wote ni ule ule unaoona uchochoro ule unatoka na kule kule ulikopita na gari, maji yanakuja kwa
ndio.
Ila ndugu yangu, hili jiji limefikaje?
yanajigawa.
Hili jiji limefikaje?
Hayo yanaota.
Tunashukuru wazee wetu, bibi na babu zetu mnaokwenda pamoja na sisi, tukiwaomba mtusaidie katika mahitaji yetu. Leo tumeamua kufika katika siku ya leo, tufike hapa kwa ajili ya kutusaidia. Kila mmoja aliyeweza kufika sehemu hii, tunaomba tukapokee nguvu yenu, tukapokee baraka yenu. Kila tutakachokwenda kukifanya tukakifanye tukiwa pamoja na nyinyi, ikiwa ni moja kati ya kujihesabia kuwa pamoja na Mungu. Tunaomba tukasaidiwe, lakini zaidi mkatuondolee matatizo yetu. Kila mwenye kuwa na shida yake, basi mkamwondolee tatizo lake, na zaidi atakapokwenda kufanikiwa ikawe faida kwake na jamii yake kwa ujumla. Tunaomba kwa pamoja wote tuseme asante.
Asante. Ulionena yatendeke na kutiwa nguvu na muumba wetu. Asante. Makofi na vigeregere jamani. Wale ambao mmefunga mtalamba, kwa sababu baada ya hapo kutakuwa na hatua nyingine. Naomba mje huku kwa ajili ya kupata. Wale ambao hawajapata. Hawajapata?
Si nimesahau baba, nimerusha.
Tumesharusha.
Nimerusha.
Mnawai mapema.
Baba.
Tushakuja sehemu ya huduma.
Yeah.
Ni muhimu sana. Na kweli.
Ehe, nini sasa? Umekuja kwa wanaume vipi? Tulia huko kwa wanaume. Sasa ndo nataka ukimkimbilie sasa. Ukimbilie mshua.
Kwa ishara.
Dickson, ngoja nakuja.
Dickson, naomba kwenye begi.
Tunazo za kutosha. Usiogope.
Nataka kwenda kwa mama. Nenda kwa mama. Umekuja kwa wanaume huko nataka sijapata.
Mlete hapa. Mlete huko kwanza huko.
Akakuona amekulilia.
Analeta. Baki mbili kule.
Hebu Dickson nione. Okay. Niangalie ziko ngapi?
Msize mkamshika, nimeshika simu.
Tatu.
Na huko.
Anataka.
Tupata? Maana kimshapokea kiume.
Chukua huyo kwanza.
Chukua hiyo kiume. Umeona? Usimtoe, mwache huyo.
Chukua kwanza.
Yeah.
Chukua.
Usimtoe kabisa.
Chukua mwambie.
Kuna ambaye hajapata? Kuna ambaye hajapata? Kuna ambaye hajapata? Kuna ambaye hajapata?
Bila shaka yupo. Kwa mama bado.
Kwa Obama tu ndo atakuwa bado.
Mama naona pale bado.
Naomba.
Dickson, msogezee. Ninde? Sio.
Mfinde.
Mengi. Kwanza pole. Pole na changamoto za maisha. Ya, hatutapenda waeleze wote, lakini mimi nimeshaziona.
Ndio.
Na ndio maana leo ni tarehe ngapi?
19.
Leo ni tarehe 19. Siku ya Ijumaa ngapi?
Ijumaa.
Bahati mbaya ya Ijumaa ni namba ngapi?
Namba 7.
Bahati mbaya ya Ijumaa ni namba ngapi?
Namba Ijumaa.
Elimu ya namba. Bahati mbaya ya namba ya Ijumaa ni namba ngapi? Narudia tena, bahati mbaya ya namba ya Ijumaa ni namba ngapi?
7.
Ni namba 13.
13.
Bahati mbaya ya namba.
Bahati mbaya.
Ndiyo. Unajua uko namba ngapi kwenye jina lako? Aya, nani ana simu ya WhatsApp? Ingia kwenye group nisomee namba 13.
Mpira
Kama sio huyu itakuwa sio ya kwake.
13.
Group letu la yeah. Aya, ulipata. Jamani, nani yuko kwenye group letu la jadi? Ingia namba 13 walio confirm kuja. Ni jina gani? Kama sio la huyu, hii sio yake. Na ndio maana alikuja amesimama. Alikaa vizuri kabisa, ameanzia mwanzo wa gari. Ila alisimama mpaka namba 11 alipomwonea huruma.
Anaitwa Mengi Charles. Ni Mengi Charles.
Akakaa.
Mengi Chazi ndo nani?
Ndio wewe?
Ndo wewe.
Ataisha. Uwe na amani kabisa. Dogo njoo. Huyu. Naitwa nani? Alex. Njoo. Huyu.
Dickson. Perezi. Wakati unaomba ruhusa, danganya kweli. Madaka. Umesamehewa. Yuko wapi? Ah, umesamehewa. Uwe na amani kabisa. Stanislaus. Hapo. Upo? Upo baba. Kuna watu wamekunywa maji. Maji ya bwawa. Ni wangapi? Umeshakunywa? Ndio maana nimekuita. Una makosa. Hujatoa ruksa ya kunywa maji. Ila tulisema tutakunywa. Ila bado wakati wake. Hapo. Okay. Kweli. Ramadhani. Kuna watoto ambao uliacha utazama wasio wa kwako. Wapo? Haya, utapata list.
La mwisho hilo ndo lenyewe.
Karoko. Ndio. Karibu. Baba, umekwama wapi? Hatujaona kadi. Ndoa. Patana na ndoa.
Itendeke, itakuja.
Kuna kitu ambacho uwe nacho makini. Uwe makini na hasira.
Sawa.
Ukiona mtu amekuudhi sana, usimjibu. Mjibu baadaye hasira ikiisha.
Asante.
Usipomjibu hasira ikiisha, matokeo yake kwako hayawagi mazuri. Yaani majibu unajikuta kila ukijibu inakuwa sio jibu zuri. Kwa hiyo makini na hayo.
Sawa sawa. Asante.
Jamani, huyu kijana unamfahamu?
Ni mdogo wangu.
Huyu ni mdogo wake na huyu. Ila ameona hapana, baraka hizi zinipite. Unaitwa nani?
Kajiongeza.
Nani? Okay. Mohamed.
Mohamed Chande.
Una kesi yoyote ile mahakamani?
Hapana.
Hakuna kesi. Basi umebarikiwa kwa sababu kesi ilitakiwa kuwepo kwa sababu ya hatua ya mahusiano, ila haitakuwepo. Unafanya kazi za mikono yako.
Ni kweli.
Umeajiriwa? Unafanya mwenyewe, utapata baraka.
Mwenyewe. Asante.
Mke wako alikuwa na hatua si nzuri ya kutengenezea ubaya kwa kuandaa kesi kwa upande wako, lakini endelea kuomba isiwepo.
Asante.
Sawa?
Asante.
Unaishi naye?
Tumehitilafiana.
Mmeachana? Haya, Mungu atakusaidia.
Asante.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. Oh, kwa mfumo na taratibu zake Mungu Takombolewa. Oh, dunia haiko tunavyofikiria. Oh, dunia haiko tunavyofikiria. Huwezi kujua ukweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli. Ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, na sisitiza.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty,